Tariqi almusawama au almurabaha au alwadhi'a. Tumefahamiana vizuri? Albayu an tariqi almusawama au almurabaha au alradhi'a. Tumefahamiana alwadhi'a. Tumefahamiana vizuri? Haya pia ni aina ya nini? Ya mauziano. Yako mangapi? Yako manne. Sehemu ya kwanza bai'ul musawama. Bai'u almusawama maana yake nini?
Musawama.
Maana yake ni kwamba an ya'rida albai'u, huyu mwenye nini? Mwenye bidhaa, muuzaji, si ndivyo? An ya'rida albai'u sil'atahu lilbai', aonyeshe au aweke silani bidhaa yake kwa ajili ya nini? Ya kuiuza. Tumefahamiana vizuri? Baada ya kuweka hivyo, yaqulu lilmushtari, anasema, anamwambia nani? Huyu mteja aliyekuja kufanyaje? Kununua, mnunuzi, sawa?
هذه السلعة.
Hadhihi sila, kwamba hii bidhaa bimi'atu shilling, inauzwa kwa shilingi ngapi? Shilingi 100. Tumefahamiana vizuri? Wayaqulu almushtari, yule mnunuaji anasemaje? Anasema hapana, siwezi nikainunua isipokuwa kwa bei gani? Kwa shilingi 80. Tumefahamiana vizuri? Yakatokea maridhiano kati ya pande mbili baada ya kupishana, ina maana mkataba huu unafanyaje? Inajuzu. Tumeelewana vizuri? Albai'u almurabahatu maanahu, sawa, kuuza kwa nini? Kwa hii kutumia hii murabaha, maana yake ni nini? An yaqula albai'u lilmushtari, ni huyu muuzaji amwambie nani? Mnunuzi, ana ashtaraitu hadha alkitabu mathalan, sawa, biashara shilingi, mimi nimenunua hiki kitabu kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 10, sawa. Wa uridu an abi'u laka bi 11, na ninaweza na ninataka kukuuzia wewe kwa shilingi ngapi?
11.
Kwa shilingi 11. Tumefahamiana vizuri? Aha, wa uridu an ashtari laka bi 11 shilingi, sawa. Fayaqbalu almushtari dhalika, mnunuzi anafanyaje? Anakubali. Wa yadfa'u lilbai'i ma talabahu, na anatoa kumpa nani? Muuzaji kile alichokitaka. Tumefahamiana? An ridha wa ikhtiyari, kwa ridhaa yake na utashi wake, si ndivyo?
Ndio.
Wa an tasdiqi lilbai'i fima qalahu, na kumsadikisha yule muuzaji, sawa, si ndio alimwambia?
Ndio.
Kwa hiyo anamsadikisha yale aliyofanyaje, aliyomwambia. Tumefahamiana vizuri? Ndio inaitwa nini? Almurabaha. Tumefahamiana vizuri? Nyingine albai'u tawliyatun maanahu. Albai'u tawliya ni nini? Tumefahamiana? Jamu sila, nini? Bai'u sila ni kuuza nini? Silaha, yani bidhaa, si ndivyo? Bithamani alawwal alladhi ishtarahu biha albai', kwa ile thamani ya kwanza ambayo wewe umefanyaje, muuzaji amefanyaje, amenunulia kule, akauza mfano wa thamani ile ile, ndio inaitwa bai'u ataulia. Tumefahamiana? Lakini kuna albai'u alwadhi'a, sawa, maana hii albai'u alwadhi'a maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba yabi'u sila, ni muuzaji anauza nini? Bidhaa yake biaqali athamani, kwa chini ya thamani aliyofanyaje, aliyonunulia. Tumefahamiana vizuri? Albai'u alwadhi'a ni muuzaji kuuza bidhaa chini ya thamani aliyofanyaje, aliyonunulia. Tumefahamiana? Sasa hapa mauzo yanakuwa mangapi? Aina ya mauzo yanakuwa ni mangapi?
Manne.
Yanakuwa ni manne. Tumefahamiana vizuri? Madha hukumuhu, hukumu yake ni nini? Anasema wa hadhihi albuyu'u al-arba, haya mauzo mangapi?
Manne.
Manne. Haya aina ya hizi mauzo manne, si ndivyo? Mata tamati bitaradhi wa sidqi. Tumefahamiana?
Ndio.
Wakati yanapotimia kwa maridhiano, sawa, na nini? Na ukweli ndani yake, kwa maana wal amana, pamoja na nini? Na uaminifu. Laisa fiha alkadhiba wala alghish, hakuna ndani yake uongo wala nini wala ghush, sawa. Yakunu
Kanat halala.
kanat halala, inakuwa ni nini?
Halali.
Inakuwa ni halali. Tumeelewana vizuri?
Halali.
Kanat halala inakuwa ni nini?
Halali.
Inakuwa ni halali. Tumeelewana? Kwa hiyo mlango huu uko tofauti na mlango wa riba. Tumeelewana vizuri? Umeelewa vizuri? Kwamba hii ni aridha baina atarafain.
طيب.
Aridha baina atarafain wa hiya taysiru an ma yusamma bil almuamalati baina an-nas. Tumefahamiana vizuri kwamba wewe una haja sasa ya kununua nini? Ya kununua nguo, umeipenda, unakwenda kwa muuza duka, unamwambia bana, mimi nahitaji nguo lakini pesa keshi sina, nitakulipa kwa muda wa miezi mingapi? Mitatu. Yule sasa kwa mapenzi yake na kwa utashi wake anasema hapana, Mimi ninajali uwepo wako wewe dukani kama mteja, lakini sasa kwa kuwa ninaiakhirisha hii nguo kuiuza kwa wakati unaotakiwa, itabidi sasa hiyo miezi mitatu unaitaka, kama ni shilingi 10 utanipa shilingi 10 na ngapi? Shilingi 12 au shilingi 15. Unasemaje? E bana, nimekubali, nitakuwa nakulipa 5,000 5,000 kwa muda wa miezi mingapi? Mitatu.
Hiyo sio riba.
Sio riba. Hadha laisa laisa birriba.
Laysa
Sisi tumefahamiana. Waqad ajaza alfuqahau ala annahu mata tamma bitaradhi wasidqi wal amana fa innahu halal.
Faida muhuru
Tumefahamiana, itakapotimia kwa ukweli na uaminifu bila ghushi inakuwa ni nini? Inakuwa ni halali ndani yake.
wala
Sawa?
kinyume na hivyo
Kinyume na hivyo maana yake ni nini? Kama hakuna makubaliano, hakuna maridhiano, pakawa kuna ghushi ndani yake na udanganyifu, kinyume chake ni nini?
hakuna maridhio, haramu.
Inakuwa haramu.